Shalom shalom watu wa Mungu, shalom shalom watu wa Mungu. Ninawasalimia wote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Namshukuru Baba Mungu Mwenyezi katika Kristo Yesu amenipa neema. Nataka nifundishe vizuri vizuri taratibu hili somo la unabii juu ya vita vya Israel na Palestina. Watu wengi wanazungumza, mabishopu, wainjilisti, kila mtu kadiri Mungu anavyompa neema anajitahidi kuzungumzia vita ya Israel na Palestina. Kwa nini? Yale mauaji yanatisha. Mauaji yanatisha na vitendo ambavyo ni kinyume na haki za binadamu, kwa binadamu yoyote afurahii. Sasa hivi vitu vinavyoendelea katika ardhi takatifu viko connected na maandiko, vina mahusiano na maandiko kutoka katika Biblia. Kwa hivyo watu wengi wanazungumza kwamba ni unabii unatimia, something which is right, kitu ambacho ni sahihi. Lakini mtihani mkubwa, watu wanashindwa kuuelewa ule unabii, kwa sababu ndani ya ule unabii ukisoma Ezekiel 38 unaona neno Israel. Unabii wote unazungumza Israel, unazungumza Wayahudi watarudi pale katika ardhi takatifu nyakati za mwisho. Hakuna anayepingana na huu unabii. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe sana. Na hili somo natamani sana Mungu anipe neema, watu wa Mungu, wachungaji, maaskofu wanisikilize, walielewe vizuri, kwa sababu kwa mfano kama Bishop Gamanywa na Bishop Ngonyani katika kipindi chao kile cha Israel ndani ya unabii, Mungu hajawapa neema kuelewa hili somo, watu wa Mungu. Kwa nini nasema mabishop wakubwa hawajaelewa? Bishop Gwajima hajaelewa, Bishop Katunzi, Mungu hajawapa neema ya kuelewa. Kwa nini hawajapata neema ya kuelewa? Mababa zetu wa kiroho. Jamani, sizungumzi kwa nia ya kudhalilisha watu. Wazee wetu ninawaheshimu sana, wamefanya kazi kubwa sana katika kujenga mwili wa Kristo. Sina sababu ya kuwavunjia heshima wazee wangu, mababa zangu wa kiroho. Lakini kuna namna ambavyo Mungu hawezi kukupa neema zote. Kwa nini tunasema hivi? Injili ya Marko sura ya 13 mstari wa 22, Bwana wetu Yesu Kristo anatutahadharisha kwamba tutadanganywa. Biblia inasema, kwa maana wataondoka makristo wa uongo na manabii wa uongo, watatoa ishara na maajabu wapate kuwadanganya kama yamkini hata hao wateule. Kwa hivyo kutakuwepo na ishara mbalimbali, kutakuwepo na miujiza mbalimbali nyakati hizi tunazoishi. Lengo ni kuwadanganya wateule. Kwa hiyo duniani nyakati za mwisho uongo ndio utakaokuwa unatawala dunia. Bali nyinyi jihadharini, nimekwisha kuwaonya yote mbele. Tunapozungumza wazee wetu wa kiroho tunasimama kwa niaba ya Kristo. Mimi nayezungumza hapa, Kristo ndani yangu, Roho Mtakatifu anazungumza ndani yangu kwa ajili ya kuwatahadharisha wateule. Na wateule hapa ni watu ambao ni faithful kwa Mungu, ambao leo ndio wanaoongoza makanisa mbalimbali ya Kipentekoste, Roman Catholic na madhehebu yote ya Kikristo. Biblia, Bwana wetu Yesu Kristo anatutahadharisha, anasema ninyi jihadharini, nimekwisha kuwaonya. Lazima tunapoona wazee wetu hawajaelewa hili somo, tuwatahadharishe ili kuliponya kanisa, ili kuupona mwili wa Kristo. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hivyo Bwana wetu Yesu Kristo anatutahadharisha juu ya uongo utakaowatesa watu. Haleluya. Sasa uongo utakaotokea duniani mkubwa ukawapoteza watu ni uongo huu unaoendelea pale Israel. Nasoma kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 9. Yaani mambo ninayazungumza mimi nayajenga kwa msingi wa maandiko. Na kama unasema mimi nakosea, tumia maandiko. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Twende tumsikilize Bwana wetu Yesu Kristo alivyomfunulia Mtume Yohana katika kitabu cha Ufunuo juu yetu sisi tutakaoishi Nyakati za mwisho. Tuone huu uongo ambao Bwana anatutahadharisha. Haleluya. Ufunuo sura ya 3 mstari wa 9. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunatahadharishwa, tazama nakupa walio sinagogi la Shetani wasemao kwamba ni Wayahudi. Uongo utakuja duniani kwa watu kusema kwamba wao ni Wayahudi, nao sio, bali ni wasema uongo. Hii ndiyo point. Mimi siko kwenye unabii wa Israeli kurudi. Hakuna anayepinga unabii kwamba Israeli atarudi pale. Hakuna anayepinga. Hakuna anayepinga kwamba ule msikiti utajengwa, utabomolewa, lijengwe hekalu la tatu. Hakuna anayepinga unabii huo. Lakini watu wanashindwa kuelewa huu unabii. Aliyoko Israeli pale ni nani? Ni Myahudi msema uongo ambaye Yesu amemuita sinagogi la Shetani, au ni Myahudi original wa kizazi cha Yakobo ndiye anayetawala? Ninapozungumza Myahudi aliyoko pale Israeli, nazungumza ile serikali Benjamin Netanyahu na wale wanaotawala dunia. Ni akina nani wale? Ni Wayahudi, kwa sababu kuna makundi mawili ya Wayahudi wako pale. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna makundi mawili. Kundi la kwanza wanaitwa Mazayonisti. Ni Wayahudi wanatumia neno Sayuni, wanatumia neno kuhalalisha Uyahudi wao, wanatumia neno Sayuni, Zayoni. Yaani ukisema Sayuni maanake unazungumzia City of David, kuja kwa kiti cha enzi cha Daudi katika mji wa Jerusalem. Wanatumia ndio harakati yao kwamba wanarudisha kiti cha enzi cha Daudi, wanatumia neno Zionism ambalo ni terminology, ni neno ndani ya Biblia. Watu wanaitwa Mazionist ambao wako pale Israel na ndio wanaotawala Israel. Lakini ndani ya Israel pale tunavyozungumza mimi na wewe saizi, kuna hawa wanaitwa Judaism na wao ni Wayahudi. Hawa Judaism na hawa Zionism hawaelewani, yani hawa wanawapinga hawa. Wote wanatumia neno Uyahudi na wote wanatumia neno Uyahudi. Sasa unaposoma Israel ndani ya unabii, kwa mfano Ezekiel 38:16 mstari wa 18. Naomba nisome Ezekiel 38 mstari ule wa 16. Tuliona hili neno Israel. Haleluya. Na ukisoma Amosi utaona Israel, ukisoma Isaya, ukisoma vitabu vyote tunaona neno Israel ambalo kwa lugha nyingine tunasema neno Wayahudi. Ni hawa Zionism, ni hawa Judaism. Ndio mada yangu, ili wazee wetu wanapozungumza unabii waweze kujua huo unabii ulioandikwa katika kitabu cha Ezekiel, katika kitabu cha Amosi, katika vitabu mbalimbali ndani ya Biblia, unauzungumza Wazayoni au unazungumza Majudaism? Kwa sababu hawa ni wapagani hawa. Haya ni mapagani haya, lakini amejificha katika ngozi ya Uyahudi. Ndio Yesu anayezungumza katika Injili ya Yohana, katika ile kitabu cha Yohana, ile Ufunuo wa Yohana sura ya 3 mstari wa 19, anasema sinagogi la Shetani ni wapagani hawa, lakini hawa ni Wayahudi kizazi cha Yakobo wanaoheshimu amri 10 za Mungu. Yaani hawa kumkataa Yesu kama Kristo sio sababu ya wao tuwaone kwamba ni watu wabaya. Bado neema kwao ipo ya kuwapelekea Injili. Bado Mungu anawapenda watoto wake hawa. Yaani baba hawezagi kuwachukia watoto mpaka akawafukuza. Bado anawapenda kizazi cha Yakobo, Wayahudi ambao wanaamini katika Torati lakini walimkataa Yesu. Wapo, ni faithful, ni waaminifu katika imani ya Kiyahudi. Wako pale Judaism, kizazi cha Yakobo wako pale. Lakini kuna hawa mapagani wako wote, wako pale Israel. Haleluya. Wanaotawala akina Benjamin Netanyahu ni Mazionisti, sio hawa Majudaisti. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa tunaposoma unabii lazima tuweze kutofautisha. Hatujatofautishiwa kwenye huu unabii wa kwenye hichi kitabu kama unazungumza hawa au unazungumza. Sasa watu unabii unaozungumza hawa wanawaweka hawa, kwa sababu neno linalotumika ni Israel. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ezekiel 38 mstari wa 16 unasema, nawe utapanda juu wajilie watu wangu Israel kama wingu kuifunika watu wangu Israel. Haleluya.
Jina la Bwana. Sasa Benjamin Netanyahu katika Israeli ndio Israeli, Benjamin Netanyahu, Naftali Bennett na wale wanaotawala pale ambao wako sponsored na NATO wanahakikisha kwamba wanapata nguvu. Marekani, wakina Marekani pamoja na Uingereza wanaowasapoti vitendo vyao ni Israeli hawa. Kwa kuna makundi mawili. Haleluya. Watu wangu Israeli. Hii watu wangu Israeli, Benjamin Netanyahu na watu wake wamo. Haleluya. Hili ndilo somo nataka niwajaribu kuwaelimisha wazee wangu wa kiroho, Bishop Gamanywa, Ngonyani, Gwajima na wazee wote wainjilisti, wachungaji. Naombeni mnisikilize tupate neema, tusilipoteze kanisa, kwa sababu tumetahadharishwa. Kuna watu watasema uongo. Biblia inasema wasemao uongo. Hawa wanaume ni PhD holder wa deception, wanadanganya dunia hawa. Haleluya. Juu uajilie watu wangu Israeli kama wingu kuifunika nchi, itakuwa katika siku za mwisho. Gogu atakuja kupambana na Israeli katika siku za mwisho. Sasa kati ya haya makundi mawili ni nani ni Gogu, ni nani ni Israeli, au wote ni Israeli? Ndio muhimu wa hili somo. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe sana. Mstari wa 14, itakuwa katika siku hiyo, siku za mwisho, Gogu atakapokuja kupigana na nchi ya Israeli. Kwa hiyo leo wale wanaolibishia ili taifa la Israeli la Benjamin Netanyahu na Naftali Bennett wanaonekana ni ugogu. Kwa mfano Irani, kwa mfano Urusi, kwa mfano China. Hawa wale walimu wetu wa Biblia waliosomeshwa vyuo vya Biblia na kitu kinachoitwa Christian Zionism wanasema Irani, Urusi na China, Gogu hawa wanaipiga Israeli. Hapo ndipo tulipodanganywa, ambapo nataka watu tunielewe vizuri. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hivyo pointi yangu hapa ni hiyo kwamba Israeli tunayemzungumza katika kitabu cha Ezekiel ni ukisoma Amosi 9 mstari ya 26 ngapi mwisho, ukisoma Warumi 11, Israeli iliyoko pale ni ipi? Ni Gogu au ndio Israeli? Hao wakina Benjamin Netanyahu. Ndio pointi ambayo Mungu naomba nipe neema uweze kunielewa, mtu wa Mungu. Kwa hivyo lazima tujifunze Israel ni nani kati ya Zionism na Judaism. Hii ndiyo pointi yangu. Sasa hawa walioko pale Israel, hawa walioko pale Israel ni akina nani? Kwa sababu Ufunuo 3:9 inatutahadharisha sisi kwamba Ufunuo 3:9 inatutahadharisha, tazama nakupa walio sinagogi la shetani, tazama nakupa walio sinagogi la shetani, wasemao kwamba ni Wayahudi nao sio, bali wasema uongo. Kati ya Zionism na Judaism ni nani sinagogi la shetani? Ni nani anayetuambia uongo kwamba yeye ni Israel? Biblia inatuambia Bwana wetu Yesu Kristo, it's not my word, sio maneno yangu. Wewe kama unambishia, mbishie Yesu, usinibishie mimi. Yesu Kristo anasema watasema wao ni Wayahudi wakati ni sinagogi la shetani. Nini maana ya sinagogi la shetani? Ni wapagani hawa. Haleluya. Sasa ili kuweza kuelewa hii dunia lazima utoke kwenye vitabu, uache Biblia, uende pembeni usome historia ya dunia. Sasa wale walioko pale ni akina nani? Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Dunia inawaita wale walioko pale ni akina nani? Agano la Kale akina Benjamin Netanyahu. Nataka nikufundishe akina Benjamin Netanyahu wale Agano la Kale linawaita Gogu. Hao wapagani ni Gogu, kwa maana ni kizazi cha mtoto wa Nuhu anaitwa Yafeth. Hawa Wayahudi kizazi cha Yakobo ni kizazi cha Shem, kizazi cha Ibrahimu. Ibrahimu ametokana baba yake ana Tera, kizazi cha Ibrahimu ni Shem. Kizazi cha Gogu na Magogu ni Yafet, ni wapagani hao. Sasa leo wanajulikana kama Zionist.
Wanasema uongo kwamba wao ni wanairudisha Sayuni. Biblia imesema wanasema uongo, ni Mazionist. Vijana leo ukiwauliza wale vijana wa mjini wanayoijua hii dunia, wanawafahamu kuna watu wanaitwa Illuminati. Illuminati ni watu wale wale, yani haya majina ni majina ya mtu mmoja, Illuminati. Ukiingia katika kabila lao hasa wanaitwa Khazarian. Wanaitwa Khazarian, Ashkenazi Jew. Kwa hiyo wazee wangu wa kiroho naomba muelewe, wale unaweza ukawaita Khazarian. Kasomeni, kafanyeni huu utafiti kama yako kwenye mitandao Google, yani utayaona tu ninayoyasema. Khazarian, Ashkenazi Jews, hawa watu sio kizazi cha Yakobo, sio damu ya Yakobo hawa. Hawa ni Khazarian. Hawa ndio tunawaita leo Zionist. Wanasema uongo kwamba wao ni Sayuni, wanarudisha kiti cha enzi. Biblia inatutahadharisha, inasema wanasema uongo, wanasema uongo, sio mazionist hawa. Hawa ni Makhazaria, ni Mailuminati. Biblia Agano la Kale linawaita Gogu hawa. Kwa nini nasema hivi? Hawa kina Israel, hawa watu wanaishi pale Mesheki pale Urusi pale. Ukisoma 38 mstari wa kwanza kuanzia pale Caucasus, katika milima inaitwa Caucasus. Hii milima ndiko walikotokea kule. Ni kaskazini kweli ya Israel. Yaani ukisema kaskazini, Gogu aliishi pale. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Gogu aliishi pale katika milima ya Caucasus. Sasa hawa watu ambao walikuwa wanaishi pale wakati huo panaitwa Mesheki, Roshi ndo Russia, Mesheki ni Moscow. Ezekiel 38 ile kuanzia mstari wa kwanza ukishuka mpaka chini. Yule Gomeri anayetajwa pale kwenye Ezekiel pale ndio hawa kizazi chake Ashkenazi, wote ni kizazi cha Yafeti. Kwa hiyo ulizoita Ashkenazi ukawaita Khazarian ni sawa. Hawa kina Benjamin Netanyahu hawa. Hawa watu ni wapagani. Hawa watu politically, sio biblically, kisiasa, kisekula, wanataka kutawala dunia. Wanataka kutawala dunia. Haleluya. Hawa watu hawa tunaowaita mazayonisti, hawa ambao wanatudanganya kwamba ni Wayahudi wakati sio Wayahudi, wanataka kutawala dunia politically. Hii dunia wanataka kuitawala. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hawa hawana tofauti na Nebukadreza hawa. Hawa hawana tofauti na Alexander the Great hawa. Hawa hawana tofauti na Kaisari. Hawa ni wapagani. Hawa hawana tofauti na Titus, ni Warumi hawa. Yaani hii ni product ya Roman Empire bado inaendelea. Rumi bado inaendelea, ndio hii iliyoko Marekani, iliyoko Uingereza, iliyoko Vatican ni Rumi. Sasa hizi imejivalisha ngozi ya Uyahudi. Haleluya. Jina ni Rumi ile ile. Yaani Wasabato hapa sasa ndo mtanielewa vizuri. Ni Rumi. Hawa wote wako chini ya Rumi, ile Rumi mnayoijua, Catholics ndio hawa ambao kiongozi wao mnamjua, wanaotengeneza dini moja mpya ya dunia chini ya Pope Francis. Hawa watu hawa walitokea katika milima inaitwa Caucasus, milima iliyoko kaskazini mwa nini? Mwa Israeli. Ndio ile unabii unasema atatokea kaskazini. Ni kweli. Kule Roshi, Meshaki, Meshaki ni Moscow, Roshi ni Urusi. Watatokea kule. Ni kweli kabisa. Karne ya 10 na karne ya nane, 8th, karne ya nane, hawa watu walikuwa wana mfalme wao anaitwa Bulan. Google Bulan. King Bulan ndio kiongozi wao. Karne ya 18 wametoka kule milimani wakaingia Ulaya Mashariki, wakaingia Amerika, wakaingia Ulaya, wakaingia katika hii dunia wakiwa wana politically, kisiasa, sio kibiblia, kisiasa, na wao wanataka kutawala dunia. Wakati huo wanakuja duniani, Dola kubwa zilikuwa mbili. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe sana. Ilikuwa ni Islamic Caliphate. Islamic, dola ya Kiislamu ilikuwa ndio dola iliyokuwa inatawala yenye nguvu, ni dola ya Kiislamu wakati wanaingia. Na kulikuwa na dola ya Kikristo, Roman, Byzantine inaitwa Byzantine. Wakaja na upagani wao, wakagundua kwamba hii dunia imeshabadilika, sio ile ya Nebukadreza, sio ile ya wakina Farao, sio ile ya wakina Kaisari. Hii dunia ni ya watoto wa Ibrahimu. Watu wameshakuwa wengi. Ukizungumza upagani nje ya kizazi cha Ibrahimu hautaweza politically ukaweza kufanya shughuli zao. Wakaamua kuingia kwenye watoto wa Ibrahim. Kati ya Uislamu ukawashinda, Ukristo ukawashinda, wakatafuta Uyahudi, wakajiita wao ni Wayahudi, wakakonvert kutoka katika upagani wakaingia katika Uyahudi. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe sana. Wakajaa Ujerumani, Ulaya, wapi huko, Ashkenazi hao, Khazarian hao. Kwa hivyo hawa ndio wanaitwa Illuminati, wanaongozwa na familia kubwa mbili, moja inaitwa Rockefeller, moja nyingine inaitwa Rothschild, Rothschild. Sasa mnapozungumza eti Wayahudi wana akili, sio hawa kizazi cha Yakobo. Hii ni Mekhazaria ndio inayoendesha Marekani, ndio inayoendesha dunia, ndio iliyofanya mapinduzi unayojua French Revolution wamefanya wao, kuanzisha usecular. Hawa ndio wameanzisha Industrial Revolution Ulaya, ni hawa jamaa. Hawa ndio wamebadilisha dunia yote. Hawa Khazarian, hawa Bulani, hawa chini ya mfalme wao Bulani, hawa Illuminati wanaongozwa na familia kubwa mbili, wana makabila, wana familia 12, wanajifananisha na Mungu ambaye ametengeneza kizazi cha watoto 12 wa Yakobo, na wao wana familia 12 inaitwa 12 Illuminati family chini ya Rockefeller na Rothschild. Soma 12 families zote za Illuminati, ndio hawa jamaa. Watoto wao ndio wanaitwa Freemason. Watu wenye pesa wote duniani wanaongozwa na hizi 12 Illuminati family. Mabilionea wakubwa, wanamuziki, wanasiasa, wachungaji, wa nini, wote ni Freemasons tupu. Baba zao ni hawa 12 families, Illuminati 12 families. Sasa hawa wanataka kutengeneza dunia ya upagani, wanataka upagani urudi kutawala dunia, wanataka kufuta Uislamu, wanataka kufuta Ukristo na wanataka kufuta hii Judaism, na yenyewe hawaitaki. Ila kwa sababu ya unabii uliopo ndani ya vitabu vya Mungu wamejivalisha huu kuja kutawala dunia. Wanasema wao ni kizazi cha Israel kinarudi pale. Kumbe Biblia inatuambia wanasema uongo. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hivyo mimi nataka nimishie hapa hapa kuambia wazee wangu wa kiroho, mabishop, maaskofu, wachungaji, wainjilisti, watu wa Mungu wote kutoka katika madhehebu yote, tunaposema Israeli pale iliyoko pale inayo bombu, inayopiga wa Palestina ni hawa Mazionist, ni Mailuminati wale. Na ndio maana Marekani na Uingereza hawawezi kutofautiana nao, lakini hawa wametengeneza kitu kingine kinaitwa Christian Zionism. Wametengeneza kitu kinaitwa Christian Zionism. Christian Zionism. Hawa wametengeneza kitu kipya kinaitwa, baada ya kuona uzayuni ni watu wachache sana, Wayahudi duniani ni wachache, wakawatafuta Wakristo. Wakristo duniani ni asilimia 34. Na Wakristo wanasoma unabii kwamba Israel atarudi pale duniani, pale wapi? Pale Jerusalem. Kwa hivyo wakatengeneza Christian Zionism ya kuwafanya Wakristo duniani kila wanaua watu, wanafanya vitendo vya ushoga, wanafanya vitendo vya uasherati, wanafanya kufuru zote. Wakristo wawe wanasoma, ukimbariki Israel umebarikiwa, ukimlaani umelaani. Kwa hiyo wanatafuta vitendo vyao vyote vibarikiwe na Wakristo. Kwa hiyo wakaanzisha Christian Zionism ili kutengeneza force ndani ya Ukristo ikiongozwa na Pope, ikiongozwa na Roman Catholic, ili kuhakikisha kwamba vitu wanavyovifanya pale vya kuua watu, kutesa watu kiuchumi, kuandaa New World Order, kila wanachokifanya duniani Ni watoto wa Yakobo wanarudi kutawala dunia. Tunatafuta kiti cha enzi cha Daudi. Hii inaitwa Christian Zionism. Kwa hiyo wakatengeneza vyuo vya Biblia, makanisa makubwa na mabishop wakubwa wanawasponsor kuwapa pesa nyingi wazungumze kuibariki Israeli hii ambayo ni sinagogi la shetani. Sasa msiwalaumu wazee wetu, msiwalaumu maaskofu, msiwalaumu wachungaji, msiwalaumu wainjilisti. Biblia imesema hata wateule watadanganywa. Wanasema uongo, hawa na PhD za uongo. Biblia ikatuambia, Yesu akatuambia na watahadharisha. Kwa hiyo wanataka ndio maana leo duniani Wakristo humu ndani kila wanachokifanya wanaona sawa, ni unabii unatimia, wanamwaga damu. Korona wanatengeneza wao, vita vya uchumi vyote wanataka kutengeneza pesa moja ya dunia. Ni hawa hawa wanaoongoza. Yaani kiongozi wa dunia ni Benjamin Netanyahu, wala sio Joe Biden. Benjamin Netanyahu politically ndio kiongozi wa dunia. Religious kiongozi wa dunia ni Pope Francis, ni Papa. Hawa wote ni Makristi Zionist, wamejivalisha Ukristo wakati na wenyewe ni Ashkenazi hao. Ni Mahazarian. Wamejivalisha Ukristo. Hata kwenye Uislamu wamo. Hata kwenye Uislamu wamo. Wameshaingia mpaka katika Uislamu. Unajua zamani ilikuwa hadharani kwamba wapagani wakina nani wale, Daudi alipambana na Goliati. Goliati na jeshi lake ni wapagani, tunapigana wala hamna tatizo. Mara hii nyakati za mwisho mfumo umebadilika. Mpagani kajificha kwenye Uislamu, mpagani kajificha kwenye Ukristo, mpagani kajificha kwenye nini? Kwenye Uyahudi. Alafu anataka upagani kupitia maandiko, kapita utawale dunia. Haiwezekani Israel, kizazi cha Yakobo, wanaoheshimu amri 10 za Mungu, ndani ya Jerusalem kuwepo na paredi za mashoga. Haiwezekani. Kama wangelikuwa ni Judaisti hawa, wanaamini katika sheria za Mungu. Kosa la Wayahudi ni kumkataa Kristo tu, lakini hawajafikia watoto wa Yakobo kufanya vitendo vya kishoga vinavyofanyika pale Jerusalem. Hawajafikia hiyo hali. Sio wale sio kizazi cha Yakobo walioko Jerusalem. Wakina Benjamin Netanyahu hawa wengine ni mashoga. Yaani viongozi wakubwa wa Israel, kuna wengine wamejitangaza kabisa kwamba hawa ni mashoga. Hakuna Myahudi kizazi cha Yakobo anaweza akafanya hivi. Na ndio maana hawa Judaism wanakuaga na maandamano kuipinga hii.
The state of Israel does not represent all Jews and certainly does not represent the Jewish religion. According to Jewish religion, all of this is criminal.
המדינה הציונית גזירת שמד לא יכרע ולא ישתחווה. אנו יהודים נאמנים.
The fact is, Judaism does not accept Zionism. It cannot accept Zionism. In every aspect of Zionism, it's contradictory. It is based on blasphemy. Secondly,
Hata wateule watadanganya. Kwa hivyo watu wa Mungu, nataka kuambia kwamba Wakristo ni 34%. Kwa hiyo wanataka kuwatumia Wakristo wawahalalishe uchafu wanaoufanya kuelekea kuitawala dunia. Wanatumia mgongo wa Ukristo. Inaitwa Christian Zionist. Kwa hiyo mafundisho yaliyoko katika Biblia, vyuo vya Biblia, mafundisho yanayoongozwa kufundishwa na mababa zetu wa kiroho, yote ni kwa ajili ya kumwandaa huyu Myahudi wa feki huyu, sinagogi la shetani, atawale dunia, sisi tuingie tu twende tukapigwe chapa ya sita sita na hao watu. Ndio maana Mungu akaleta roho ya Eliya itutahadharishe tena, injili ya ufalme wa Mungu itahubiriwa kwanza kabla hawajafanya, ili mtu aujue ukweli, akiamua kuufuata ufuate, lakini ukweli kaujua. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa watu wa Mungu, tuanze kusoma upya Biblia. Askofu Gwajima, Askofu Ngonyani, Askofu Katunzi, Bishop Gwajima, nyie ndio key person ninaowaona kwenye mitandao mnazungumza hivi vitu. Uko mnazungumza Ukristi Zionist, amjazungumza Judaism, amjazungumza unabii, kwa sababu hii Israel ameshindwa kuitofautisha kati ya Zionism na Judaism. Zionism ni wapagani hawa, ni Khaza hawa.
Ni Khazarian hao. Hawa kiongozi wao anaitwa Bulan, karne ya 8 walitokea Roshi pale. Sasa huyu Urusi, huyu Urusi tunaomuita Gogu, yeye wakati wako wanaishi pale na hii Ezekiel inaandikwa na Yesu anaondoka duniani. Urusi ni akina Paul walianzia maisha yao Uturuki. Wametoka Uturuki pale mwaka 1453 ndio wakahamia pale. Yaani unamuhitaji ni wapi ulishaenda Urusi ukaona anaua watu ovyo kama wanavyoua hawa watu? Na hawajaua watu, wameua watu wengi sana vita vya kwanza vya dunia. Wameua watu wengi sana vita vya pili vya dunia. Wameua watu wengi sana kwa kigizingizio yetu, wanapiga magaidi Waislamu. Wanaua tu, hawa ni kuua. Bush alikwenda Iraki pale akasema kuna nini? Kuna nini? Kuna silaha tuliziona, mmeshasahau. Vita vya kigaidi vyote ni kuua watu ili kuwaua nguvu za watu wa Mungu ili waweze kuleta upagani duniani. Ndio maana Biblia imeanticipate, imezungumza juu ya muungano wa Waislamu na Wakristo. Kitabu cha Isaya sura ya 19 mstari wa 23, 24 na 25. Bahati nzuri hata Bishop Gwajima huwa anafundisha hichi kitu cha muungano. Kwa hivyo watu wa Mungu, pointi yangu ni watu tutofautishe Zionism na Judaism. Wakati huu Israel kwa mujibu wa Ezekiel 38, Israel anapambana na Gogu. Israel ni mtu yoyote anayelipinga hili, kwa sababu Biblia inasema Wagalatia 3 mstari wa 10 wa 29, Mkristo anasema Yesu ni Kristo, ni mtoto wa Ibrahim, yake ndio Israel, ndiye anayerithi ahadi ya Mungu kwa Ibrahim. Mkristo ndio Israel. Israel atapigana na Gogu, Ezekiel 36 mstari wa 16 18. Sasa hakuna kunyakuliwa, sijui kuna rapture, sijui kuna rapture, kuna na second coming. Yote hii ni Christian Zionist knowledge. Eti kuna rapture. Kwanza Yesu atakuja alichukue kanisa, alafu hawa Waisraeli walioko pale kina Netanyahu wagombane na Urusi Gogu. Huu ni uongo jamani, ni uongo. Namba zangu za simu hizi hapa, na waomba mabishop msikae kimya, respondi katika hiki ninachokisema, mjibu. Kama nasema nimetumia maandiko na historia kwa uchache, kama nimesema uongo, naombeni mniweke hadharani, mseme huyu jamaa anadanganya watu. Tufanye debate, tufanye dialogue juu ya haya maneno. Kwa sababu gani? Watoto wa Mungu watapotea. Watu wameenda Israeli yetu wanaenda kuibariki Israeli, wampeleka na wakina Bishop Katunzi. Watu wanapiga hela sana kupitia hii Israeli, wanapiga hela. Watu wa Mungu lazima tuseme ukweli. Ukiigusa Israeli unagusa uchumi wa watu. Watu wanapiga hela sana, wapeleka watu Israeli. Watu wamepiga hela sana makanisani, tuichangie Israeli. Madhabahuni watu wamefilisiwa kwa sababu ya huu ujinga huu. Watu wameweka mabendera ya hili taifa, ile bendera ya Israeli ina ile Star of David. Ile Star of David ile hii ni Masonic sign. Ndani ya Biblia hamna kitu kinaitwa Star of David, nyota ya David, hakuna. Hii ni Masonic sign ambayo ndio wanayoitumia katika mabendera yao. Hii ni Masonic sign. Hii ni alama ya kiroho kwa watu wa Mungu kuelewa kwamba ile ni taifa la kishetani, ni sinagogi la shetani. Hii star. Tafuta watu wanaovaa mapete mapete yale wanasema sijui eti pete ya dhahabu ya Mfalme Sulemani, ya mfalme. Watu wanaovaa mapete, hebu angalia, sio kuvaa pete ni kosa, ila angalia kwenye pete zina hii Star of David, na kila anayevaa ni Myahudi. Ni Masonic people, ni mashetani haya majitu haya. Sasa watu wa Mungu, hata kama ni pesa wachungaji, hata kama ni pesa, hata kama ni umaarufu, lakini tusilipoteze kanisa kwa sababu ya pesa. Bora tufe kama walivyokufa wakina Paul bwana. Mtu ambaye angelikuwa tajiri atakiwa awe Paul, ndiye amefanya kazi kuliko sisi sote. Matume ndio angekuwa, wote wameuawa. Ukigusa watu watakuua. Kama una nguvu ya roho ya Mungu, bora ukae kimya, uniachie mimi roho ya Elia, nitaifanya hii kazi. Lakini usipigie, usiinue huu shetani makanisani. Toeni hayo mabendera mliyoweka kwenye magari, ni ushetani. Tunatakiwa tugombane nayo ama majitu. Hata kama unabii unaendelea, waweke ile hekalu sawa, watawale dunia sawa. Sisi tumeambiwa tutapigana nao na Yesu ndiye atakaye kuja kutuokoa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hivyo watu wa Mungu, nawasihi sana, Mabishop, wainjilisti, wachungaji, watu wa Mungu, kama nasema uongo mimi, niwekeni kwenye vyombo vya habari, na nyie mje na hoja na maandiko na historia, tukae watu wajue ukweli kati ya sisi wawili, nani anasema ukweli. Otherwise tunawaachia watu wa Mungu, nyinyi wenyewe ndio mtaona anayesema ukweli mtamfuata. Ukijua kweli itakuweka huru. Kama unasema haya majitu haya mashetani haya ndio Israel, unaenda kuyabariki shauri yako. Usije kumwambia Mungu kwamba akuleta mtu wa kufundisha. Kwa maswali na maoni, namba zangu za simu zinajulikana. Naitwa Nabii Eliya. Mungu awabariki sana. Amen.